Hiyo kila sekta ukiangalia kwenye sekta za kilimo kuna mambo chungu nzima ambayo tunaweza tukaboresha, wakulima waka access taarifa mbalimbali, mbegu ziko wapi, masoko yako wapi. Tunamshukuru Mungu, sikusemea wakati ule wa mafanikio kupitia masuala ya hii mtandao na nini, mfumo wa stakabadhi ghalani sisi umetupa manufaa makubwa. Kupitia stakabadhi ghalani kwa mwaka jana ule msimu wa dengu, sisi mkoa wa Singida tumeingiza zaidi ya bilioni 53. Na halmashauri zimepata mafedha yake mengi tu. Na actually halmashauri kama Itigi ilikuwa haikusanyi hata mapato makubwa. Lakini kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani umekusanya mpaka ukavuka lengo, na ni halmashauri kadogo.
Kadogo.
Wamekusanya zaidi ya bilioni 3 ambayo ilikuwa haijawahi kufanyika hata miaka ya nyuma. Lakini masuala ya mifumo, masuala ya kidijitali ndio imetufanya tukafanya yote haya. Kwa hiyo kupitia hiyo zika tukaboresha, wakapata elimu nyingi zaidi, mifumo hii ya stakabadhi ghalani ikaendelea kupanuliwa, maghala ya kidijitali yakawepo, watu wakaendelea kuboresha kutunza mazao yao, wakapata bei nzuri, na ndiyo uchumi wa Mtanzania mmoja mmoja ukaenda kuguswa, hatimaye tukaenda kufikia lile lengo la kila Mtanzania kuwa na kipato cha dola 7,000 kwa mwaka, ambayo ni sawa na kama milioni 19-20 kwa mwaka kwa kila Mtanzania wa kupitia ile dira yetu ya 2050.
2050. 2050.
2050.
Mamlaka ya serikali mtandao. Karibu tuijenge serikali.